Okay, basi ni noma sana. Ni habari ya Full Respect Family tena DJ Mafi mitamboni, karibu tena katika picha mpya mwaka 2020. Zaidi tunazidi kusonga mbele. Vituzi vya ukweli. The Real Voice Mafi DJ. Kama kawaida panza Dar es Salaam mwisho Tanzania nzima kwa jumla. Leo hii ina tangazo maalum kwa watu wote walioko Kigamboni. Tumeamua kusogeza ofisi karibu na maeneo ya Kigamboni. Tuko pale maeneo ya Darajani. Barabara kuelekea Darajani kuna kituo kimoja nakiita Buyuni. Pale kuna ofisi ya Full Respect Family karibu kabisa na matenki ya gesi pale. Ile ofisi iko pale kwa ajili ya kutoa huduma karibu zaidi na wewe, lakini pia kwa wateja wote wanaomiliki mastudio pande za Tungi na sehemu zingine, tunawakaribisha pia pale kupata huduma zetu poa kabisa. Ukija na external wako, basi kunazo ofa maalum ambazo tunazitoa kwa ajili yenu na tuko pale makusudi kwa ajili yenu. Kwa hiyo tunawakaribisha, lakini pia kwa wateja ambao mko maeneo fulani fulani karibu na hapo Mbuyuni, basi pia tunawakaribisha ili muweze kupata vigongo vikali. Kumbuka namba zetu za simu ni 0769 010172. Kwa wale wakali kujiunga, karibuni tuendelee kujiunga kama kawaida ili kupata single kali na movie zile kali kali. Single kali kama hizi kwa watu wenye group, basi kumbukeni zinapatikana katikati ya wiki. Ina maana yake ni siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na kuendelea. Haya, hii ni picha mpya kabisa ambayo nimeiandaa makusudi kabisa kwa ajili yako. Katika zile kali za Mafi, basi hii nayo ni kali vile vile.
Mipango, Konde Gang for
Sawa. Sasa
给高九爷检。
tunaenda kuanza picha yetu safi kabisa. Ni bonge la picha. Tunafungua ziko kama 10 nadhani. Nikimaliza hii nitakuadvertise inayofuata. Na bila kupoteza time tunaanza rasmi kama ifuatavyo. Ilikuwa ni siku moja hivi katika hoteli moja kubwa sana. Kuna baadhi ya watu walikuwa wamekuja kwa ajili ya kula burudani safi, kujiweka smart kabisa. Yuko tajiri mmoja alikodi eneo maalum kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hiyo hii sehemu haruhusiwi kuingia mtu mwingine isipokuwa yeye pamoja na watu wake. Lakini kuna mtu alikuwa anakuja mlangoni, kapiga white suit, kafika pale akaitundika vizuri kabisa, akavua viatu vyake, akawa anakuja taratibu, akaingia akafunga na mlango kabisa. Nobody in, nobody out. Huku ndani anataka afanye kitu maalum. Sasa hawakujua wa jamaa balaa gani linakuja. Akamwambia sasa jamaa, toka nje bana, huko haparuhusiwi watu wengine. Mjomba anazidi kuja. Akamwambia usikii. Akakamatwa. Huyu jamaa alikuja kwa shari. Ye bwana, acha tembeze mtembwende. Hey. Eh bwana. Hiyo. Dos. Nani huyo? Boss anauliza, alipewa kelebu ya mdomo. Katulizwa hapo. Huyu jamaa wanamuita Yolang. Amekuja na mishe maalum. Unataka kufa Yolang? Kama nimekuja kukuuliza swali moja tu, nani kamua Mr. Tang? Jamaa anasema Tang alistahili kufa, ingawa sio mimi nimemuua. Nimkamata masikio. Sema! Nani kamua Mr. Tang? Basi huyu Mr. Tang ni nani? Kwa nini amekufa, ilikuwaje? Sasa tunaanza rasmi. Picha ni Sin City, yani mji wa Zambi. Mji wa Zambi, mji wa machafuko. Siku 10 kabla ya tukio la kifo cha Mr. Tang kulikuwa hivi. Siku jamaa anamuita Yolang akiwa na rafiki yake kipenzi walikuwa katika mashindano ya magari kama kawaida, ni kama burudani. Unajua kuendesha gari pia ni kama fani, kama vile ukitumia Red Bull, kama vile ukicheki mpira, burudani vile vile, yani moja katika burudani, kuendesha gari ni burudani pia. Sasa Yolang alikuwa anapenda sana kuendesha gari na ni mtaalam sana katika masuala ya gari. Sasa siku hiyo alikuwa na rafiki yake Hii ni siku 10 kabla ya kifo cha Mr. Tang, ambaye sasa Tang ni nani? Tang ni bosi wake. Mashindano yalikuwa ni makali kweli kweli kati ya watu wawili, Yolang pamoja na rafiki yake ambaye wanamuita Mr. Singo. Yolang alishinda. Singo anasema siongera sana jamaangu. Da, uonekane kama unaweza kuendesha gari. Experience ulionayo ni kubwa mno. Basi tutashindana siku nyingine. Ila leo na siku nzuri sana, nataka tukapate bia nini tufurahi kama mabesti. Sasa kabla hajaondoka akapata simu ya bosi wao na Mr. Tangane, wote wanafanya kazi kampuni moja.
唐总，
Ndio boss Tang. Tang anampenda sana Jilang, alimtaka ofisini mara moja. Akamwambia sasa inabidi nielekee kwenye kampuni.
我回去。
Nasafiri siku nyingine tutatoka. Haina shida, ukamalize kazi. Haina shida. Basi Singo akapita zake hivi, Yolang akachukua gari akaenda kumsikiliza bosi wao Mr. Tang. Wote wanafanya kazi kwenye kampuni kubwa ya mtu mmoja anamuita Mr. Tang, na kampuni yenyewe inaitwa Tang, ni kampuni ya kibiashara. Sasa
您的身体各项指标都。
huyu jamaa Dr. Bwana Tang na dokta yake, dokta alipima akamwambia, bwana bosi, afya yako ni njema isipokuwa inabidi uache kuvuta sigara. Usivute sigara.
谭总，
Lakini pembeni kuna kijana mwingine anamuita Genjuang, akamwambia bosi, ile project namba 203 ungeniruhusu nikamilishe.
交给铁
Akamba na wasiwasi kwamba hiyo project utaihendo, acha tumpatie Yolang afanye kazi hii. Akamba lakini bosi, watu wanalalamika mara zote umekuwa ukimtanguliza Yolang mbele, umempa afanye kazi zote, kama vile hakuna watu wanaofanya kazi hapa.
哎，
Dr. Chen, inabidi ukampime Ganjun baadaye.
二
Ganjun anambia ni bosi, huyu dokta ni kwa ajili yako, sasa mimi nikapimwe nini bosi wangu? Ona ni heshima kubwa unanipa. Yaani alimuona kama ni chizi kwamba eti watu wanalalamika kwamba Yolang anafanya kazi sana. Sasa jamaa alifika kwa bosi ghafla, Mr. Teng.
三项目
Akamwambia una project namba 302 na 203, nataka uhandle issue.
在我们前
Nenda kwenye group la akamba ina shida mkuu. Kuna kampuni moja wanashinda nao kibiashara.
我多年，
Nimekuwa nikifanya kazi nao kwa muda mrefu.
但做事要讲究方。
Pamoja na kwamba uko makini, lakini kuwa makini sana na watu wanaokuzunguka. Jitahidi sana. Boss alikuwa akimtahadharisha kwa sababu anafahamu watu wengi hawampendi sana Yolang. Kwa kuna project namba 203 alitakiwa kuikamilisha. Sasa hii project iko kwenye kampuni nyingine. Anapaswa kwenda kuchukua ile faili. Wana biashara nyingi ambazo wanazifanya, lakini tutazifahamu tukihitaji kuzifahamu hapo baadaye. Kwa sasa tena rasmi. Kwenye kampuni kuna wafanyakazi, kuna binti mwingine wanamuita Linda. Binti wa Kichina lakini mashauzi kinoma noma. Naye anafanya kazi kwenye kampuni hii, wanamuita Madam Linda. Yes. Madamu anaonekana hapatani kabisa na Yolang. Ampendi yani, ndio hivyo tu jamaa. Watu wengi kwenye kampuni wampendi kwa sababu bosi anampenda sana. Ati jamaa anatoka, alipishana binti moja mwenye nywele nyekundu kama ulimuona hapo. Tuache hilo. Alipoingia sasa,
叶龙，你来干什么？
Yolong, umefuata nini huku? Eh?
我是为203
Anasema nimekuja kwa ajili ya project namba 203. Project 203. Jamaa akacheka sana.
快吓死我了！
Naona umenishtua kidogo nifi.
难道啊？
Project? Unataka kuirejesha project?
要讲规，
Akaba naye, siku zote mimi huwa na sheria zangu. Jino kwa jino, uso kwa uso. Wanamletea zara kama sikiliza.
规矩？
Eti sheria.
什么他妈的规？
Hebu mshambulieni mpuzi mkubwa huyu. Dozi anataka faili. Usipotoa faili ni kichapo. Vitu. Kitu. Bwana. Okay. Alimaliza. Piga ule bosi mwenye kampuni. Mwisho wa siku project hii hapa.
这就是我的规矩。
Anasema hii ndio sheria yangu siku zote.
Jino kwa jino, uso kwa uso, mwite Yulang.
特罗
Alikamilisha. Sasa siku hiyo bosi wake alikuja kutembelewa na mdogo wake wa kiume. Ni mdogo wake. Baba, brother, nimekuletea sigara safi sana. Ila pamoja na yote, sigara si njema sana kwa afya yako. Wakati huo Yolang ameshafika, anamkuta Uncle Tang. Uncle Tang King Shang, ambaye ni ndugu yake kabisa na Mr. Tang.
来越强了。
Hongera sana kijana, umekuwa kuifanya kampuni imekuwa kubwa, imevuka mipaka. Hakika kijana huyu anakufaa sana brother. Ambaye ndio uncle. Basi na shida, niwache muendelee na masuala ya kiofisi. Asikumbuka pia sigara sio nzuri sana brother. Haya. Basi upande wa pili binti Linda anajiweka smart kabisa.
唐总，
Mr. Tang, project yote imekamilika. Hii hapa. Wakati brother au bosi
上上下下，
asema na mimi nakuamini sana na siku zote kwenye kampuni
居林华府那边的项目，你
umekuwa mtu makini, lakini nataka nikusii kuwa makini sana na watu wanaokuzunguka.
是。
Lakini haikupita muda mrefu, ghafla tu hali kabadilika kwa Mr. Tang. Mapovu yakaanza kumtoka mdomoni. Sasa wa kwanza kufika hapa ni Linda. Boss, boss. Ule binti akapaza, jamani njooni. Jamani njooni. Yolanga anamuua boss. Sogea. Watu wakafika wanashangaa. Bosi kakata moto tayari. Kinani kamua haijulikani. Kashfa zote zikamwekea Yolang. Yolang umefanya? Anambia hapana. Siwezi kufanya kitu kama hicho anko. Binti anaongea, binti anasema nimemkuta na mikono yangu amemkamata shingo, anamnyonga. Sasa walipocheki CCTV camera inaonyesha kweli kama vile jamaa alikuwa anamnyonga mzee. Kitu ambacho si kweli, umemtengenezea. Sasa wanasema mkamateni, huyo ndo kamua bosi. Kwani umemuua bosi?
这个杀人凶手为什么杀唐总？
Anko sasa ndo ndugu yake na marehemu mdogo wake akamwambia, si Yolang, kwani umemuua Mr.
没有杀。
Tang? Anambia anko ni uongo. Siwezi kufanya hivyo. Mwongo huyu. Kamateni. Mkamate. Ha. Songo mbingo. Dozi. Ni kichapo tu hapa. No story. Mwisho akaamua kimbie. Kamateni. Sasa jamaa anajikuta anapata kashfa ya kumua bosi wake. Nani kamua bosi haijulikani. Lakini inasadikika kwamba apendwi. Mwanaume wa kazi huyo mzee. Huyo wanamuita Yolang. Huyo ni balaa. Wanyama anakuja nyuma. Huyo. Se. Kaingia kwenye gari.
给我上车追！
Kamateni. Kishaingia kwenye gari kama hii baba, hesabu vumbi tu. Hayupo huyo. Lakini yote na yote Mr. Tang hivyo ndivyo alivyokufa. Hii ni siku 10 kabla tukio la mkongoto tulikuwa tumeuona. Kwa hilo ndio tukio la kifo cha Mr. Tang. Swali la kuja, nani kamua Mr. Tang? Huyu mwambo anamuita Yolang, Tang ni kama baba yake. Yaani mtu amemlea toka akiwa kijana mdogo sana. Alianza upelelezi rasmi. Sasa kuna garage moja, huyu jamaa kuna vitu anafahamu. Alipewa nzito kuna mwanamke akakamatwa. Lazima kuna siri anafahamu. Brother Lang, unataka kuniua?
最有人向你买过唐氏鸡，
Nataka nijue nikuulize, nani alizungumza na Mr. Tang hivi karibuni? Uliulizwa nini kuhusu Mr. Tang hivi karibuni? Anambia hapana, hakuna mtu wote aliyewahi kuja hapa.
逃不过我的眼睛。但是
Siwezi kusema uongo.
唐氏集团的消息，到底发生什么了？
Hakuna mtu wote kutoka nje ya grupu, yani nje ya kampuni aliuliza.
都死了。
Sasa Tang amekufa. Tang amekufa?
你到底有什么事瞒着我？
Kwa nini unaficha siri? Ambia mimi sijui chochote.
集团的四眼。
Hii siku chache zilizopita kuna mtu mmoja mwenye maglasi alikuja na ni sasa kabla hajasema vizuri yule jamaa akakata moto naye kwa staili ile ile.
黄毛，
Yaani kwa staili ile ile.
黄毛，
Anamuita jamaa mapovu na mdolo akafa. Sasa hapo najiuliza, mwenye tatizo ni nani hapa?
Yaani mtu alikuwa yuko freshi na anaburudika na demu, kumshika tu amekufa. Hii inatupa shida, pengine Yolang ana shida. Hawa jamaa analeta habari kwa Jiu, wamefeli kumpata Yolang. Wapuzi wakubwa nyie, tafuteni.
给我找！
Basi operation ya kumtafuta ilikuwa ikiendelea. I say, jamaa ashajua sasa anatafutwa, lakini sasa kinachotushangaza ni kwamba kila akishika mtu, mtu anakufa. Inawezekana hata kifo cha Mr. Tanks anahusika kwa sehemu fulani. Hatuwezi kufahamu, bado tunazidi kusonga mbele zaidi. Complicated mambos. Wanamsaka vibaya sana. Lakini yote na yote, Mr. Tanks alikwisha kufa. Ni kiongozi wa kampuni kubwa na ana mtoto mmoja tu wa kike, lakini pia ana ndugu yake ambaye wanamuita Tang Kingshang. Kwa hivyo leo ilikuwa ni siku ya kumzika mzee huyu. Madam, samahani sana, poleni sana. Poleni sana. Lakini jamaa naye akapiga white suit, wenzao akampiga black suit, akapiga white suit akahudhuria kwenye msiba. Ni kama mtoto wa kwanza wa mzee wa kiume amelelewa na mzee huyu.
不上！
Jiu kaja juu. Zuiani mpuzi huyu. We mpuzi, unawezaje kuja sehemu kama hii?
败类，
Eh? Sasa Singo akamwambia mpuzi wewe, usisubutu kumgusa huyu.
小
Ukimgusa namuua. Akamwambia brother Singo.
败类杀！
Huyu jamaa kamua bosi, anaambia una uhakika gani kamua bosi?
你在包庇叶龙，难道你也是帮？
Ushahidi upo? Kamba cha kelele. Wewe acheni, kabidi mdogo wake na marehemu ingile kati. Nimesema tulia. Yolang anasema nimekuja kutoa heshima zangu za mwisho kwa marehemu.
说，
Kwa mara ya mwisho. Heshima gani muuaji mkubwa?
住手！
Lakini walisikia sauti ikisema ebu acheni. Huyu ni mtoto pekee wa kike wa marehemu Mr. Tanks. Alikuwa masomoni ndo amerejea na kutana na msiba mkubwa. Alimfuata kwanza babake mdogo ambaye uncle, tafadhali naomba babangu apumzike kwa amani kabisa.
爸爸安安静静的
Singelipenda fujo. Binti ana maneno mengi.
问你一句话。
Nataka nimuulize swali brother. Ni kweli kaka umemuua baba? Anasema hapana.
还
Linda anasema muongo.
我是
Nilimuona kwa macho yangu mawili akiwa anamnyonga babako. Basi bibi huyu wanamuita Wingzing. Akamfuata anko wake au babake mdogo akamwambia anko,
您是看着我们长大的。
najua ulituona tukikua mimi pamoja na brother Lang. Unafahamu Lang ni mtu wa namna gani?
好了，
Si mtu wa kuhusika na kifo cha baba. Kwa naombeni mumruhusu atoe heshima zake za mwisho, upelelezi ufanyike baada ya mazishi haya. Yaani utulivu uwepo tu kwa sababu hamna 100% kwamba ni kweli Yelang kahusika na kifo cha bosi au baba yake mlezi Mr. Tang. Kwa heshima kubwa kabisa jamaa akasujudu mbele ya kaburi hili. Ni namna ya kutoa heshima kwa marehemu. Baada ya kumaliza akapiga miwani yake safi, hataki ushoga, akasepa akawaacha pale. Sasa nataka kujua nani kahusika na kifo cha bosi wake. Hilo ndo swali.
万宁刚刚从国外回来，
Baada ya kifo cha mzee walikaa kikao.
这个会，
Bwana, tumekutana hapa, kuna mambo mawili ya kuzungumza. Kama mdogo wake na marehemu anasema, tumeitana hapa tuzungumze mambo mawili muhimu sana.
哎，要说两
Jambo la kwanza ni kuhusu kifo cha Mr.
唐总的死，
Tanks.
目前看
Kama tunavyojua, Yolang ndo mshtakiwa namba moja, mtuhumiwa namba moja wa kifo cha Mr.
已经
Yolang. Kwa hivyo tumemtoa.
老人
Jambo la pili ni nani atakayeketi katika kiti hichi,
几个老没
atakayekuwa kiongozi wetu. Sisi sote ni wafanyakazi wa kampuni kwa muda mrefu, kwa hiyo tutamchagua mmoja wetu anayestahili kuwa CEO.
议会，接下来这几就由
Atatoka miongoni mwetu. Lakini kwa siku chache hizi Gao Jing tutampa hichi kiti kwa muda, huku tukiendelea kucheki ni nani anayestahili.
提出来。
Kwa kama kuna mtu anabisha aseme. Singo anasema hapana. Gao Jing hastahili hata kidogo kuwa CEO wa muda, hata wa siku mbili hafai.
Kamba sasa bro, una shida gani na mimi wewe? Eh?
啊，高九心耿耿这么多年，
Brother Singh. Kwa nini unabisha? Singo.
没有贡献你。
Si tunafikiri kwamba Jiwa anafaa. Ambaye hapana, mwenye kusteni Yolang ambaye mnasema kahusika na kifo cha bosi, kitu ambacho si kweli.
兄，进
Akama Singo. Mbona mara zote tukimtaja huyu jamaa unabisha? Au mlishirikiana kumua bosi nini? Eh? Ama kama sikiza nikwambie, unamaanisha nini? Mwisho siku mtoto Maria akasema jamani, kaeni kimya. Kaeni kimya kabisa.
三叔，
Uncle, naombeni mfuatilie ukweli wa kina kuhusu kifo cha babangu. Ishu zingine, nani mrithi na mambo mengine yatajulikana baadaye. Akama tumtafute nani? Binti huyu Linda anasema, kwani tumtafute muuaji wakati tunamjua Yolang ndo muuaji?
我相信。
Binti anasema mimi naamini kabisa brother Yolang hawezi kuhusika na kifo cha babangu. Kwa upelelezi ufanyike, haya mambo mengine tutayafahamu baadaye. Ubishani mkubwa, inaonekana hamna hali ya kuelewana katikati ya timu hii. Na nani kahusika na kifo cha bosi ndo swali.
快
Bwana, la msingi ni kumpata Yolang sasa pia yupo katikati yetu. Hatusaidie kutupa upelelezi wa awali ili tuweze kujua nani kahusika na kifo cha bosi wetu. Sasa baadaye Jiwa amekasirika kweli kweli. Yeye ndo aliteuliwa apate kuwa CEO wa muda, lakini brother Singo amemkana. Sasa Bibi Linda huyu
现在公司
akamwambia Jiu, vipi? Unaonaje? Anasema mpuzi mkubwa sana Singo. Yeye ndo mpinzani wangu pekee, watu wengine wote wananikubali. Sasa unataka kufanya nini kuhusu yeye? Kwa sababu ni kizuizi cha mipango na mambo yasiende. Unataka kumua Singo?
人都知道是你干，
Kama utamua Singo, kila mtu atajua ni wewe umemua, maana ndio wewe una uadui naye.
是找
Haifiki kuna jambo la msingi la kufanya, kumpata Yolang.
兄弟们，
Kama Yolang tunawezaje kumpata? Kama unavyofahamu, kila mtu anamtafuta Yolang. Akamwambia iko njia rahisi ya kumpata Yolang. Ni rahisi tu kumpata Yolang kwa kufuata hizi njia rahisi. Sogea karibu.
唐
Anasema Tang Wan.
明，
Tang Wan Min. Binti ndo wanamuita Tang Wan Min. Unaweza kumuita Wei Ming. Sasa ukimfuatilia ubinti kwa nyuma nyuma, ni rahisi kumpata Yolang. Ubinti yeye pamoja na Yolang walilelewa pamoja, ingawa Yolang ni mtoto wa kuokotwa, amelelewa tu na Mr. Tanks. Kwa bibi anamuona kama brother yake, mtu wake wa karibu sana. Kwa binti alikuwa na cheki cheki baadhi ya vitu ambavyo babake alikuwa ameweza kuviacha. Babake ameacha vitu vingi sana, mali, manini, mavitu kibao.
爸，我能不能？
Hivi anakumbuka wakati ule alipokuwa anabishana na babake kwamba hahitaji kwenda kusoma Ulaya. Basi bibi anakumbuka tu kwamba babake ndo alimtaka akasome Ulaya. Yeye hakutaka kwenda kusoma Ulaya, lakini baba alikuwa anataka binti yake akasome nje. Sasa inaonekana njama za kifo cha babake zimesababishwa na watu wa kampuni hii hii. Sasa aliuawa vipi ndo bado picha haijapatikana.
爸，
Anakumbuka tu kwa baba, mimi sihitaji kwenda Ulaya, kama lazima ukasome Ulaya.
我走以后，
Lazima ukasome Ulaya.
你要听他的话，不能多抽烟，
Sawa, mimi nitaenda kusoma Ulaya, lakini jitahidi baba kuacha kuvuta sigara kama jinsi dokta anavyosema.
不能有。
Sawa eh? Alafu picha yangu utaiweka hapo.
那我们拉钩。
来，好。
Walifanya promise na baba. Baba ataacha kuvuta sigara na vitu kama hivyo. Haya. Sasa mambo ndo kama ameshakuwa hivyo. Hila ziko ndani. Huyu binti Linda si mwema sana, inaonekana kuna namna fulani anafahamu kweli huu. Sasa jamaa akaanza upelelezi. Mtu wa kwanza alihisi inawezekana ndo amehusika na kifo cha bosi wake ni wapinzani wake wa kibiashara. Ndo hapo sasa picha yetu ilipoanzia. Jamaa alipoingia na kutembeza kichapo kikali kwa wapinzani wa kibiashara, wapinzani wa kampuni yao. Cha. Hey! Watu walirushwa kidegede. Ito. Nani wewe?
Nani wewe? Pewa. Sante. Kamkamata. Yelang, unataka kufa? Wewe mpuzi. Akamba swali langu nataka kujua. Wewe ndio umemua Mr. Tang? Mr. Tang ndiye alipaswa kufa mapema miaka mingi iliyopita. Kamongeza. Utasema hapa ndipo tulipoishia sasa. Hicho ndo kisa chetu. Mr. Tang ameuawa na nani? Unamaanisha nini wewe? Mimi sijamuua Mr. Tang. Utasema nani kamuua Mr. Tang? Yalang bastard, mpuzi wewe. Utasema Yalang, subiri. Lakini pamoja na kutembeza kichapo, mwisho wa siku alibaini tu kwamba si mhusika.
轻点。
Sasa binti akiwa barabarani, bibie Win yuko na Jiu, yani yuko na watu wanamuita Jiu, alikuwa anamfuatilia nyuma bibie Win, akijua kwa kumfuatilia Win rahisi kumpata Yolang.
我在老地方，
Yolang naye akawa amepigiwa simu pale pale, akamwambia nilikuwa naomba tukutane pale tunapokutanaga mara kwa mara zamani utotoni. Basi sawa. Kashafinya mtu kule, kamaliza, chukua suti yake, anatembea. Amegundua kwamba hata hao hawahusiki. Kwa binti alimpa appointment, lakini kumbuka binti alikuwa anafuatiliwa nyuma. Umeona sasa? Unaona jamaa anakaa anasema popote alipo binti tuwe makini kutazama kule. Tutambaini tu mpuzi. Kwa kweli ikopita muda mrefu wanamuona jamaa anakuja. Akajua ya safi sana. Hey brother langu.
怎么了？
Vipi nilikuonya?
爸究竟是怎么死的？
Anasema babangu amekufa. Nataka unielezee ilikuwaje akafa.
我正在给唐总。
Anasema bwana, nilikuwa nimeripoti taarifa fulani za kikazi. Sasa kabla hajamaliza kumpa binti taarifa, anashangaa panya wanakuja wengi tu, wanaongozwa na Jiu. Wametumwa mkamate eti kwa kumuhusi, kwa kumuhisi ndio amehusika na kifo cha bosi. Managa hata pressure, ametulia tu.
呀，
Eh, brother Lang.
我找你找的好，
Sasa nilikuwa nakutafuta kinoma yani. Yaani kinoma.
没想到你竟然在这儿。
Yaani sijategemea kama ningelikuona jamani, wote wawili mko wawili hapa mna date.
呀，
Gao Jung, kumbe ulikuwa ukinifuatilia mimi.
大小姐，
Ambaye ndio miss. Niwie radhi kwa hilo.
要
Na asante pia. Kama nisingekufuatilia huyu jamani nisingelimpata. Huyu ndio muuaji wa bosi wetu. Na huyu ndio tunamtaka.
唐总，
Nilishasema mapema, sijahusika na kifo cha Mr. Tang.
清清楚，还在狡辩啊！
Kama kofi leta kwere.
打我！
We mpuzi, unathubutu kunipiga mimi? Mshambulieni! Likamka Segere.
是是是是，快上啊！
Hey! Segere from Tanga. Hey! Kitu. Haya. Hey bwana. Asai. Kitu. Hey! Pigani huyo. Akamkamata binti. Mkamateni pumbavu nyinyi. Akamkamata binti mkono babako akasepa. Yededededede. Mbele. Ameamsha sengeli jumsha segeri inakuwa baraburu. Tuache lilifika mpaka majira ya usiku. Tunakuja kwa Mr. Tang Kinshang, ndugu yake na marehemu. Ghafla bibi Linda amekuja. Watu wakakonyezana tu wakaondoka. Linda na huyu mzee wana ushirika wa karibu sana. Akamba, anko, uwezo wako umeongezeka kwa kiwango kikubwa,
是院棋走的不怎么样，
lakini naona hujalifikia lengo.
他还没有倒下。
Sasa itakuwaje baada hapa? Tutafeli? Haujalifikia lengo, anaongea kimafumbo. Anasema usijali.
那你接下来的棋，
Sasa kipi kinachokwenda kutokea baada ya hapa? Anko na mwanamke wanashirikiana. Na mwanamke tumeshaanza kumuhisi mapema huenda amehusika na kifo cha Mr. anajua kwa undani. Kwa hapa tunaanza kupata mashaka pia. Hata Tang Kinshang kuna kitu anafahamu. Akaambia usijali. Ishu ndogo ndogo tunazikausha zinaisha hizo. Sasa jamaa baada ya kurupuliwa kule akaja kwa rafiki yake Singo. Huyu ndo anamuunga mkono mtu pekee miongoni mwa watu kwenye ile kampuni.
没事，高追杀我。
Aise. Ya. Huyu ndo mtu wake wa pekee ambaye angeliweza kuja kuokoa. Ndio pekee anayemuunga mkono. Te.
没事吧，龙？
Vipi?
Mliase balaa Gaonjing anataka kuniua. Huo mpuzi tena kamba hapana Singo.
熊哥，
Ngoja kwanza. Sio kwa wakati huu. Sasa tunatakiwa kufikiri vitu vingine zaidi. Ilibidi basi wakae chini sasa. Binti hajapata taarifa kamili baba yake aliuawaje. Brother Lang, hebu niambie kwa kina baba alikufa kufaje?
是
Anasema hiyo siku baada ya kumletea ripoti kuhusiana ile kazi, lakini ghafla kuna maneno aliniambia kwamba lazima udili na mambo yanayokuzunguka.
要讲规，到集团兄弟们。
Hata siku sipo hii kampuni inabidi uisimamie na mambo yote utasimamia wewe na kwa ajili ya watu wengine. Anasema ghafla mzee pale pale akaanza kutoka mapovu. Sasa sikuweza kujua. Tang, Tang, Tang. Akuchukua muda mrefu akanikuta pale. Eti anadai kwamba mimi nilimuua.
他奶奶！
Mimi najua kabisa huwezi kumuua Mr. Tang.
我们现在怎么办？
Sasa sawa. Sasa huyu hahusiki. Lazima tufuatilie kwa kina kuhusu habari cha Mr. Tang, kifo chake. Brother Lang.
你说爸爸临死前口吐白沫，
Umesema baba alikufa ngali mapovu na mtoka mdomoni, ndio. Inawezekana ni sumu. Sumu? Ndio.
还不，
Inawezekana alipewa sumu.
现在我们也没有。
Sasa hatuwezi kupata ukweli pasipo kutafuta, hatuwezi kufanya chochote bila kuona vidhibitisho. Lazima tutafute udhibitisho.
难道？
Na tukitaka kujua ukweli lazima tuende pale baba alipofia na sehemu zingine tunaweza kupata ukweli. Jamaa yuko sharp akasema anakuja. Ni hatari akamba anakuja. Sasa hii nyumba kwa sasa hivi iko chini ya Mr. Tang Kinshang, ndugu yake na marehemu, lakini pia utaratibu mzima wa kikampuni unaendelea kama kawaida. Kwa vile vile kina Gaojiung wapo na ulinzi ni mkali kweli kweli. Na jamaa anatafutwa kama muuaji wa bosi, kwa hana namna ya kuingia isipokuwa kuingia kiwiziwizi. Isipokuwa sasa kitu nataka ni ushahidi ama vidhibitisho. Mzee huyu alikufa kufa vipi? Bado upelelezi unaendelea. Nani kamua Mr. Tanks? Who kills Tanks? Mtaalamu anaingia kimya kimya, mzee Mnyato taratibu. Ukikutana naye una bahati mbaya sana siku hiyo. Ni afadhali usikutane naye. Mwisho akaingia kwenye chumba cha Stanks taratibu sana. Kavuka vikwazo vyote na geti zote, vyumba vyote, hatimaye akafika bila tabu. Basi akafanya kazi aliyomleta, akapekua pekua pection kila mahali. Wakati ule sasa kule nje purukushani zingine zilikuwa zinaendelea. Na operation kubwa, watu leo wako busy kweli kweli, wanamtafuta Gao Jing, wanamtafuta Yeo Lang, hasa Gao Jing. Hasa alikuwa anatafuta kipande cha video ile tukio la lile siku nzima ya kifo cha mzee. Wajaribu kutafuta ile video, ile siku ilikuwaje, siku nzima kuanzia asubuhi. Cha ajabu nakuta ile video ya siku nzima imefutwa. Kwa uwezi kujua kwamba nini kilitokea mchana hiyo siku, imefutwa kabisa. Jamani, upuzi wakubwa nyuma, idiot, wajinga wakubwa nyie. Mtu mmoja na yeye alikuwepo. Mtu mmoja wakati naye mwenyewe alikuwepo. Wajinga nyie, mmeshindwa kumkata mtu mmoja. Brother Jiu. Jamaa akasikia akajua Jiu anakuja huko. Hey. Sasa Jiu anafahamu vizuri sana kwa nini Mr. Tang amekufa na ana ukaribu sana na mwanamke anamuita Linda, lakini hatujajua Linda ni nani hasa kwao, kwa sababu yuko naye lakini bado yuko na brother Ting Kishang. Sasa nyie, kwa nini mnanifuata mimi wapuuzi nyie? Nimesema nendeni mkamtafute Yolang, mtafuteni kwa ajili yangu, wapuuzi nyie. Mnanifuatafuata nyuma nyinyi mimi kama ushuzi. Kwenda! Ach, jamani, sachi sachi. Alipata kuona kidonge kimoja kwenye chumba cha mzee. Baba la baba amechoka.
Kabana chiba va.
这是唐总的病历报告。
Basi alipata na baadhi ya mafaili ya ripoti zingine pale, lakini anasema video ya siku ile imefutwa.
还不能下。
Yaani kwa hatuna ushahidi wote, hatuwezi kujua chochote.
这里的药瓶都是空。
Taarifa za kidaktari zinaonyesha mzee alipimwa muda mfupi tu siku hiyo na alikuwa ni mzima kabisa.
这个
Ila anasema kuna kidonge kimoja tulikuta pembeni na kitanda cha baba.
会不会有问题啊？
Hakuna kingine zaidi kidonge. Kwa sababu hichi kidonge inabidi kikapimwe, wewe ukakikague zaidi.
化验一下。
这么晚了，我们去哪儿化验？
我有办法。
你还真是没用，这么多天了，
Sasa huko jamaa na binti anamwambia mpuzi kabisa. Unashindwaje kazi rahisi namna hiyo? Anambia siacha tu.
难怪你不如叶龙。
Yaani mimi sasa nakufananisha na Yolang. Yolang anakushinda akili. Binti anamlaumu.
定抓。
Hana kuahidi ya kesho nitamkamata aende mahali. Yolang hawezi fanya. Anambia sasa. Sikiliza ni yaani binti anamfanya jamaa boya kweli. Yaani kichwa chako hichi, tumia akili yako vizuri.
哪儿呢？
可是我满城都找过了呀。
Tamtafuta kesho mji mzima, tamkamata tu.
你可以利用他亲近的人
Inabidi utafute advantage uko karibu naye zaidi. Sasa usinifanye na mimi nipate kuwa mbali na wewe. Okay. Wacha kibere.
就好。
Fanya kitu kizuri, upate vitu vizuri.
浪费我
Usipoteze muda kwa kazi ngumu. Kumbe wakati unaongea Tang Kishang amejificha mahali.
位置。
Yaani wamemgeuza Gao Jing ni boya wao, lakini Tang Kishang pamoja na binti Linda lao ni moja. Na hao ndo wana plan ya kuipindua kampuni mazima. Jio ambaye walikuwa wanataka kumweka kama director, yani CEO wa muda, ni kama Boshen tu kwa katika mipango yao, lakini mipango ni thabiti. Ni thabiti. Na jamaa ametekwa na mapenzi ya uongo ya bibi Linda. Anajua Linda anampenda, lakini kumbe Linda hala hata amemwona boya tu. Linda mtu anayempenda na wanashirikiana naye vizuri sana na wako katika plani moja, ni mzee baba wanamuita Tang Kishang. Kwa jamaa anatoka na mlango wa nyuma, mzee baba anaingilia na mlango wa mbele. Anamwambia Little Fox, mambo vipi?
正是。
Hatutakiwi tuishushe biashara. Basi ule usiku ulikuwa ni wa kwao, mimi sikuwepo. Walikwenda kwa mtaalamu daktari mmoja ambaye daktari ni rafiki wa karibu sana na Yelan. Kwa hawezi kusema uongo. Kwa hivyo aliingiza kile kidonge na kuifanyia uchunguzi wa kina. Ni aina gani ya kidonge hichi? Je, kinaweza kuwa kimehusika kwa namna moja au nyingine? Operation ya kumtafuta Yelang inaendelea. Maskini Mungu, kilichomkuta Singo. Alipigwa. Yaani chuma zilishuka hapo kichwani za hatari. Chuma chupa alipigwa. Wakati jamaa yuko zake kule mfanya uchunguzi ile kidonge, rafiki wa karibu ambaye ndo anayemuungaga mkono mara zote amepigwa balaa, yani amefinywa kinoma noma. Wale bwana alizidi kufanya uchunguzi wa kina, hawa huko hawana taarifa kilichomkuta Singo. Bwana, inabidi mgenisubiri hapo nje kidogo. Yes. Akaona po basi tukamsubirie kwa hapo nje.
熊哥，好的股东你不
Brother Singo. Kwa unashindwa kuwa makini ase?
熊
Wewe ni aina gani ya shujaa mpuzi kiasi hichi?
呀，
Unasumbua watu.
记得跟你的唐总好好混，别再。
Unatamani kufika lini utafika hapa kamtema mate. Singo. Mpa.
爸爸走了。
Binti anasema babangu amekufa. Kama vile familia yangu haipo tena, ninahisi hata mimi sitakuwa salama.
你放心，
Bwana mkubwa anasema usiogope, sitaruhusu mtu yote akuguse.
那你
Taua mtu yani. Muda unazidi kuwa nasubiri majibu.
查清爸爸的事之后，
Baada ya kupata kole kifo cha babangu, binti anamuuliza utafanya nini?
想查出真相。
Anasema sijui, nachotaka sasa hivi nawaza kupata kweli tu. Bibi anasema nitahamisha share zangu za kampuni zote na nitaongea na uncle uwe CEO wa kampuni.
ili uweze kusimamia biashara zote, kwa sababu share yangu na share ya baba nikijumlisha tukakupa wewe inakutosha kabisa kuwa CEO wa kampuni na ukaendesha biashara za baba. Jamaa anasema ni kampuni ya familia yenu, mimi sitaki kujiingiza katika hilo kabisa. Binti anasema nayo pia ni sehemu ya familia yetu, tumekuwa tukiishi pamoja kwa muda mrefu sana. Sasa ghafla jamaa anatumiwa picha, jamaa yake anamtumia video recording. Oya, umeona wewe Pimbi? Hey, brother Longa. Umeona? Akajua sasa baba la baba atakuwa kwenye shida sana. Singo, kama bibi nisubiri hapa nakuja. Hajamuaga, hajamwambia hata nini. Anawahi huko. Unaambiwa Singo amegeuzwa mboga. Ye, kageuzwa kachumbari ya Krismasi. Wamemkatakata kinoma. Mtaalamu anakuja mzee. Huyo. Kama huyo. Huyo. Kitu. Bwana. Jabali. Aha. Hey. Haya, Yolang.
你终于来了！
Mwisho wa siku umekuja mwenyewe eh? Si ndio? Kicheke jamaa zote zina hasira. Haya wote shambulia. Watachapwa hawa. Chekie sasa. Eh bwana. Aha. Hiyo. Kichapo. Kitu. Eh bwana. Vunja meno. Tena. Ah, sasa wambakiwa chache ni kipigo. Mwisho wa siku Jiu akajua sasa hapa nitauawa. Hapa nitauawa. Yolang, usinisogelee, la sivyo rafiki yako unamuua. Usinisogelee. Maana Singo mwenyewe ameivishwa. Niache niende, la sivyo nitamchinja huyu. Piga magoti chini. Piga magoti, la sivyo anamuua. Najua paka apige magoti ainuke atakuwa ameshasepa amefika mbali. Naye ni mjanja. Nimesema piga magoti. Jamaa akapiga magoti. Cheka kinyama.
没想到你也有今天！
Yaani hakuna mtu anaweza kutegemea ingelikuwa hivi leo.
磕头！
Sujudu mbele yangu. Anacheka. Alikata shingo. Aliamua kummalizia mbali ase. Pamoja na jamaa kutimiza yote, lakini Singo alimalizwa. Singo! Oh, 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 oh. Singo! Alimuita Singo, Singo. Lakini ndo kama hivyo brother Singo akawa tayari ameshaukata. Babako alikata moto, watu wote nao wajua wanazidi kudedi. Akatuliza na fegi kwanza, kama hali kwanza kwenye utulivu, kapiga fegi nguchu moja, akakapo mpaka asubuhi. Siku inayofuata na mkuta amekaa tu pale anawaza balaa gani 2020 eh? Ameanza mwaka 2020 na balaa. Basi hata hivyo akapiga simu siku inayofuata kwa daktari, sasa ampe majibu kwamba ilikuwaje. Daktari anamwita Long. Hey,
怎么样？
龙哥，你怎么了？
ase imekuwaje ase?
结果
片里有
Majibu anasema ndio, ni sumu, kile kidonge ni sumu. Tena sio sumu ya kawaida.
对，
Anasema ndio, toxins.
0.1毫克就足以让
Yaani ni dawa ambayo inaweza kuua watu wengi zaidi, na serikali ikijua unamiliki kidonge kama hicho unashtakiwa. Ni kidonge hatari kuliko kawaida. Kwa mzee aliona kidonge hatari, akajua moja kwa moja kama ni kidonge anze na daktari. Daktari alikamatwa, sema pumbavu mkubwa wewe, unampa mzee sumu?
都是你开的。
Akamwambia hapana ese, naomba niamini ninachokwambia, mimi siwezi kumpa ule mzee sumu, siwezi kufanya kitu kama hicho.
告诉
Usemi utasema imekuwaje kidonge unachompaga kimegeuka sumu? Long, tulia. Binti akamtuliza Long.
陈叔叔，好好想想。
Uncle Chen, Hebu fikiria tena, labda ulikosea ukajikuta umemixi.
赶紧，
Anasema hapana, mimi ni mtu ambaye nimekuwa daktari wake zaidi ya miaka 10.
这可
Siwezi fanya vitu kizembezembe. Sijui ilikuwaje. Na anamwamini sasa dokta, maana ni mtu mwaminifu.
就在
Lakini anasema nakumbuka siku ya kifo au siku ya accident hiyo. Nilipitana na binti mmoja ambaye sijawahi kumuona kabla. Tena alikuwa anatoka akikimbia. Wakati huo mimi ndo nilikuwa naingia.
是谁？
Huyu binti unamkumbuka sura? Na basi simkumbuki sura wala sijawahi kumuona kabla kwenye kampuni hiyo.
他留
Ila anachokumbuka tu alikuwa na nywele fupi nyekundu.
倒是很明显。
Tunaweza tukaanza kumuhisi huyo kwa sababu alikuwa akitoka na kimbia, alikuwa amebeba kijiboksi fulani. Na jamani, anakumbuka alipishana nayo binti mwenye nywele nyekundu fupi akiingia kwenye kampuni na hakuwahi kumuona, ni binti mgeni. Lakini vile vile alipokuwa kumuuliza bwana mmoja ni nani alikuwa aliongea na bosi, aliuliza habari za bosi kabla, alimkuta binti na alipomshika ule jamaa pale gereji, ule jamaa alikufa pale pale. Anasema nafikiri ubinti nimeshampata, inawezekana ubinti ni hatari sana.
外人，
Matukio mawili yanaonyesha kwamba ni hatari na kila alipoonekana alikufa mtu.
我去问问三叔，你们在这。
Sasa inabidi tukamuulize uncle, huenda kuwa Uncle Kinshang anafahamu zaidi, Uncle Tang Kishang. Anawezekana anamjua huyu binti kwa sababu haiwezekani mtu akaja kwenye kampuni alafu watu wote wamfahamu.
会
Nani anamfahamu binti alikuja kwa niaba ya nani?
啊，
Uncle anakula zake burudani, kumbe uncle ndo nyambisi wa kwanza.
黄毛怎么样了？
Sasa vipi kuhusu binti Uliola?
的人啊。
Ambaye usijali, mambo yote yako safi, tunazidi kutengeneza mambo yakae poa. Ule kijana ambaye alikuwa akiuliza habari zangu, nilishamtuma ule binti mwenye nywele nyekundu ammalize. Nywele fupi nyekundu, kumbe ubinti ndo alikuwa akitumiwa siku zote na Linda. Kwa anasema ule kaka amekufa.
是我
Baba anasema ni katika hali ya utulivu mkubwa sana. Sina kitu kinanisumbua.
夫妻喽，
Najihisi ni mtu mwenye bahati sana.
是啊。
Unajua nini bibi, nimekupa bahati zote wewe. Unajua hilo.
小妖精。
Mara anakuja mtu anambia, "Sasa bosi, Yolang alikuwa anataka kukuona." Akaambia, wewe mwanamke nenda kule. Yolang si akamkuta hapa, anaweza kumhisi vibaya. Anko ni nyambisi, ni nyang'au, ila anajifanyaga ni mwema kweli kweli.
三叔，
Anko, yo Yolang, uko salama?
叶龙，
没事儿。
Anasema niko salama anko.
带人盯。
Hebu kuweni makini, akisheni usalama huko nje. Watoto wakatoka nje. Sasa kabaki na Yolang. Yolang anajua ni mtu mwema huyu. Kumbe huyu ndo ofisi.
龙王，
Yolang, nimesikia umemua Singo.
石膏就干，
Anasema Gonjung ndo amemua Singo. Shit!
王八，
Nilijua tu.
我早
Ndio maana toka mwanzo kijana huyu nilikuwa sina furaha naye. Ngoja nikamshuhudia kama hapana anko. Sikuja kwa ajili ya hilo. Na shaka kuhusu kifo cha Mr. Tang.
女孩，
Kuna binti mmoja ana nywele nyekundu fupi, unafahamu?
吃的
Huyo binti ndo alileta sumu ambaye ilihusika na kifo cha bosi.
很有可能。唐总，
Je, umeshamripoti mtu hizi habari? Basi sijamwambia mtu hizi habari. Baada ya kutoka kwa daktari moja kwa moja nikaja kwako uniambie kama ubinti unamfahamu. Dr. Cheng ndo amekwambia? Niambia ndio. Okay, basi hizi habari pia ni njema. Sasa
事关重大，我们
hili jambo ni kubwa sana.
这儿
Ukikosea tu unaweza ukajikuta umemhisi mtu vibaya au umefanya jambo ambalo si zuri. Lazima tuwe makini sana katika kupata ukweli wa mambo haya. Tumeelewana?
您我
By the way, Mweningi yuko wapi kwa sasa hivi? Yaani mtoto wa kakangu anamaanisha. Anasema ana shida, yuko salama anko, usipate tabu. Nimemwacha Dr. Chen nyumbani kwa Dr. Chen. Kama sawa, hebu twende kwanza tumtafute huyu mtu. Inawezekana huyu binti mwenye nywele nyekundu Gao Jing anajua. Yaani wao wana sasa wanataka kumgeuzia Gao Jing, si ndio boya wao.
再快点，
Dereva, endesha gari kwa spidi kidogo.
老王，别愁眉苦脸的，三叔不清楚吗？
Longang, usijali. Na kuelewa vizuri ni mtu wa namna gani. Wala siwezi kuamini kwamba unaweza kuwa umehusika na kifo cha Brother Tanks. Kwa usipate shida, tutajua tu ukweli wa mambo jinsi unavyokaa. Alafu usiogope.
你放心，叔一定替你主持公道。
Nitahakikisha nasimamia haki zako na unabaki kuwa salama. Yes, ndani ya ndinga kali mzee, taratibu kabisa Walikuwa wanakwenda kumtafuta jamaa wanamuita Gojung. Gojung ndo kamuua Singo. Kesi nyingine. Wanafika kwa daktari, wanakuta daktari amekufa. Alafu Gaojing huko huko anaambia, "Wewe vipi wewe?" Jamani fetu kweli yani. Brother Long, umekuja tena.
行呢？
Winning yuko wapi? Winning? Yule little princess.
去了。
Ah, usijali, ameshikiliwa. Unafikiriaje? Ukileta kwere tu akapewa. Jamaa komage. Sasa leo atakoma leo. Kichapo. Yolang. Tena mbele anko. Piga. Shambuliani, pigeni. Nenda sasa kima. Vitu. Vunja. He, pigeni, pigeni. Che. Eh. Haya. Era. Babako akachemua beto. Yolang leo atakoma. Gaojing leo atakoma leo. Hiyo. Ah! Che. Haya. Vitu. Aha. Kipigo cha hatari. Hey. Haicha. Gaojing leo anapata kichaa. Haya, akachukua beto sasa. Akoma. Itu. Hiyo. Unapewa kitu mzee pako unatapika kande kwa mchezo. Hiyo. Haya. Era. Na nimekuambia nazo 10 kama hizi. Kali. Kitu. Aha. Chapa. Sasa. Kamata. Huyu ndo alikuwa anamtaka huyu. Ay, ay, ay. Hiyo. Simama. Anko, anko nisaidie. Brother Long.
龙哥，
Brother Long usiniue. Brother Long nisamee. Nilikosea. Jamaa naomba msamaha. Ase bro. Bro usiniue.
错了，龙哥。
Brother Long. Brother Long. Ewe. Hanko nisaidie. Hanko, hanko nisaidie. Kwenda. Moto umewaka leo. Brother Longa. Brother Longa, ndugu yangu. Nilikosea eti. Babako ni fisi. Kamata. Moja tu. Kwisha habari. Alikata moto hapo hapo. Tang Kishang alifikiri kwamba jamaa atazidiwa. Anko, haraka sana tukamsaidia Winning. Ageuka alipigwa beto la mgongo. Akamwambia pimbi wewe.
叶龙，将军的凶手现在可以。
Yolang. Mimi ndo muhusika aliyemuua Mr. Tang. Sihangaike kumtafuta tena mtu mwingine. Pigeni! Alitembezewa rungu baba. Yeye. Yeye. Bwana tafuta upenyo. Rungu hizo. Maumivu tena. Ah! Hey! Ruka mzee babako anatafuta upenyo akache. Kacha mzee. Chapigoga na soko. Ah, kapata upenyo mzee. Kamata ule. Rusha rungu. Hey! Baba na baba alisepa. Na hali yake alivyokuwa mbaya jamaa akajua atakufa tu. Sasa akajitangaza rasmi kwamba ndo mfalme. Aliita baadhi ya shareholders, akawahonga kitu kidogo na watu wakasaini mikataba wakamkubali. Sasa anataka kuwa ndo kiongozi wa kampuni hii.
你照顾了。
Bwana mkubwa, tutaweka mambo safi. Lengo lake ilikuwa ni kuwa CEO na kashapata watu kama watatu kwenye mashareholders wanaomuunga mkono, wakaweka share zao kwake. Kwa ana nguvu kubwa sasa hivi, anataka na za brother yake na kila kitu, mambo ataenda safi. Plani yake imefikia kileleni, kilele cha mafanikio.
Sasa anaambia, darling,
马上董事局会议了。
nafikiri board meeting yote imetunga mkono, isipokuwa kuna signature moja tu, yani saini ya mtu mmoja, tukiikosa tumefeli, na si nyingine. Wanamaanisha bibi Winning, mtoto wa marehemu. Maana marehemu ndo alikuwa na share kubwa kuliko wote, 50% yote ni ya kwake. Sasa wakikosa 50% ya binti, mambo yatakuwa ni magumu sana, na binti wamemshikilia yuko mikononi mwao. Wakati ule wote chali yetu Mr. Mkubwa Yang Lang, hali yake ni mbaya. Yule dokta ndo alikuja kumsaidia rafiki yake, akajitahidi kwa na mali kunusuru kile kidonda, maana ilipigwa beto moja kubwa sana hapo kwenye mbavu hapo. Hali yake ni tete, watu wanajimeka hapo babala baba.
唐小姐，
Mr.
重
Bibi alikuwa anamtishia, anambia sikiliza Mr.
还是股权重要？
Hauna namna sasa hivi, cha kufanya sasa hivi wewe ni share zako zote kunikabidhi.
想清楚，
Umesikia? Sikiliza.
我劝你还是早，
Nafikiri ni vizuri kama haki yako wote ukanikabidhi mimi, kwa sababu huna namna ya kutoka hapa.
这样对你
Na itakuwa vizuri
有好处。
kwako wewe pamoja na mimi. Na bado utabaki kuitwa rich princess, princess tajiri.
要不然
Otherwise binti ambaye nini? Sahau hiyo ndoto. Mbona sawa?
没关系，
Okay. Akawachia maagizo mabodyguard, ninyi wawili
你们两个给我看好。
hakikisheni mnamwangalia binti kwa karibu sana, msimruhusu aende popote. Bibi ameshikiliwa, yuko chini ya ulinzi mkali. Katika ile siku zilizokuwa zinazidi kusogea, daktari huyo alizidi kujitahidi kumsaidia jamaa kumrejesha katika hali ya kawaida. Sasa pia ni jito la mazoezi, kwa hiyo haikumchukua muda mrefu sana kukaa ndani. Leo akajitahidi kutoka kitandani. Hivyo hivyo babala anawimba anaenda hivi, lakini yuko amekomaa haswa. Dokta anashangaa, si kawaida. Jamaa operation ni juzi tu, leo ashaanza kujikakamua, anatoka nje.
你可终于醒了，
Ase, naona umeamka tena.
工作做了。
Hebu njoo maeneo haya huku. Jeraha linavuja damu haswa.
你躺着吧。
Ukutakiwa kutoka nje kwa sasa hivi. Mlala hapo kidogo. Jamaa amepumzika namna hii, akuamini. Yaani mtu ule alikuwa akimwamini namna hiyo. Huku bado bibi alikuwa anazidi kusumbuliwa. Nimekuambia nipe share zako mpuzi wewe. Hutaki kunisikiliza mimi? Eh? Anamforce. Ah. Tang Xing akamkata kofi akamwambia wewe.
你他妈个臭女人！
Wewe kahaba, pumbavu. Anko,
我带去。
toa nje huyu. Anko akijitengenezea mazingira ya kuonekana mwema mbele ya bibi. Winning?
三叔让你受委屈了，
Samani sana sana. Pole pole pole.
这个臭女人敢把你关起来，
Mwanamke mpuzi mwenye matamaa huyu.
三叔，哥呢？
Anko, Brother Long atakuwa wapi kwa sasa hivi? Da. Anamjibu kwa masikitiko makubwa kwamba atakuwa ameshakufa. Hii ikamfanya binti azidi kujiona kama vile yuko kuzimu. Hali imebadilika ghafla tu, watu wapendao wa muhimu wote wanamwacha. Winning usijali, anamtia moyo usijali. Lakini mzee baba yuko huku. Aha, cheki hizo nguo nyeupe zimeanikwa huko kila mahali, zimejaa damu. Tafikiri buchani hapa. Anajiweka fresh, yaani bado jeraha halijapona, anapiga mazoezi, damu zinatoka, lakini anajinyoosha, jasho linatoka namna hii. Dokta akamkuta mmoja, jamani, kichani ni wewe Long, unataka kufa nini?
你不要命了？一会儿，
Hujapona vizuri, unaweza kufanya mazoezi saizi mapema hivi?
活动活动。
Anasema usijali, najua nikiruhusu blood circulation, ni mzunguko wa damu kupita vizuri katika mwili,
爷爷刘，
情，
basi itanifanya kujisikia poa.
咱们哥们这么多年，你的性格我也明白。
Wewe ni rafiki yangu muda mrefu sana, nakushauri kwa sasa hivi inabidi utulie, Achana na mambo mengine tena, tafuta maisha yako mengine, usije kufa bure. Unajua kile kipindi kama sio kunisaidia ningelikuwa nimekufa kabisa, ingawa nilivunjika mguu.
有恩
Siwezi kusahau fadhila zako. Jamaa anasema familia Tang imenilea toka nikiwa mdogo. Leo Mr. Tang amekufa.
成
Binti yake ametekwa nyara, sijui aliko mpaka sasa hivi.
你
Eti ni relax. Lazima nijue binti yuko wapi na nitamsaidia vipi kulipa fadhila jinsi nilivyolelewa katika familia ya Mr. Tang.
我有我的规矩。
Mimi siku zote huwa na sheria yangu.
懂规。
Sheria yangu ninaijua. Lazima niitimize. Anasema jino kwa jino, jicho kwa jicho. Hiyo ndio sheria yake siku zote. Wakati ule binti hana tumaini kabisa, bibia Winning. Hana tumaini kabisa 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 kabisa, kwa sababu labda tumaini lake ni Uncle Tang Kishing, na hajajua kwamba ndo mtu mbaya kuliko watu wote. Bibi aliwaza sana atawezaje kuishi huku, maisha yake atazidi kuwa hatarini zaidi, atazidi kubaki hapa Hong Kong, mambo yatakuwa mabaya. Babako anapiga mazoezi usiku na mchana. Haikupita muda sasa amerudi, yuko fiti. Yuko fiti. Akajipanga. Mbona watakoma? Hey! Watayarisha mchanga mzee, watafurahi. Hata hivyo alizidi kuwa fiti. Uy! Binti amepigwa yani yuko sero ya ndani. Unajua sero ya ndani? Maana yake hapo hapo anakula hapo hapo anafanya kila kitu hapo hapo. Yes, sasa yuko fresh. Mzee wa fegi anapuliza fegi, maana mzee aliyomlea alikuwa anapiga fegi. Naona naye akajifunza hapo. Sasa anatuliza na fegi, akipiga fegi panakucha. Wakati ule Winning anasota, yuko sero. Pesa za babake, mali za kwake, kila kitu, anakula msoto wa ajabu. Sasa siku moja binti alipata maamuzi. Aliwaza akapata majibu.
三叔，
Akamba anko,
谢谢您替我爸和龙哥报仇。
Asante kwa kujitahidi kulipiza kisasi cha baba yangu na uncle na brother Tang. Haina shida kwa ajili ya kampuni. Lakini binti kuna jambo limemjia kwenye ufahamu wake wa akili.
已经没有一点值得我留恋的了。
Sihitaji kupoteza kitu kingine. Nataka nifanye kitu kimoja, ni transfer share zangu zote kwako. Nihamishie share yangu ya kampuni yote kwako.
这可是你
Kama lakini share ile ni ya familia. Kampuni ni baba yako aliandaa kwa madhumuni ya kifamilia. Akamba anko,
人，
sioni kama kuna haja mimi kubaki hapa kwa sasa hivi. Nataka nihamishe share zangu kwako zote. Wewe simamia kila kitu. Anko anasema hapana.
哦
Babako alipokuwa hai
兴趣，你把它交给我。
Hata alipokuwa mimi sikuwa na mpango na kampuni. Si unajua nilikuwa sifa kamanko kwa sasa hivi kwa sababu baba hayupo na ni kakako.
听人
Inabidi uwe na mpango sasa.
看在我爸的份上，
Kwa ajili ya babangu tafadhali nakuomba.
三叔，
Anko tafadhali.
好，既然你决定了，
Basi haina shida. Kwa kuwa umeamua,
董事长永远是你的。
tukubaliane tuko pamoja na kwamba itakuwa hivyo, lakini sehemu ya CEO itakuwa bado ni yani kiti kile utakikalia wewe siku zote. Binti anasema ina shida. Sijui binti alifikiria nini akafanya maamuzi kama hayo. Chali yangu sasa huko mzee we karudi fiti. Yuko fiti mzee kama trekta Kubota. Ni balaa. Analima mpaka jiwe. Hata dokta naye akaona kwani aje na mimi ngoja niwe muuni, akashusha nywele kwa hapa hivi. Sasa hivi siishi kinyonge hapa town naye bouncer. Siishi kinyonge baba. Sasa baada ya kuwa fiti fresh kabisa, alikusudia kulipiza kisasi na amekusudia kuleta fujo. Unasema ni mji wa dhambi, mji wa machafuko. Akaitafuta timu yake babangu. Akaenda kule Ngalelo Ngalelo kule ndani ndani kule Ngalimitedi, akashuka kona Yesu kule kwa chini, akachukua machali wa Arusha kudadadeki. Oya niaje? Majamaa wakaunga furushi hapa babaki, mtu na kila mtu na bonge lake la rungu mkononi. Sasa hawana hata 10, lakini ni noma. Sasa siku hiyo ndio ilikuwa siku rasmi, waliitisha mkutano wa shareholders wote wa kampuni, yaani wale watu wanaowenye share zao. Unajua kampuni kama kampuni, kampuni inaanzia watu wawili kuendelea. Sasa hii ni kampuni kubwa kwao, mashareholders ni wengi kweli kweli. Wameitwa wapate kusikia rasmi bibi akizungumza kwamba share zake zote anakabidhi kwa babake mdogo, naye anarudi zake Ulaya kwa ajili ya kwenda kusoma zaidi. Kumbe ndo kitu alichokuwa anakitafuta kwa muda mrefu, saini ya binti, ili kampuni yote iwe chini ya mheshimiwa Mr. Tanks. Watu waliitwa, maandalizi mazuri yalifanyika. Wakati ule binti anamuita Linda alikuwa zake ndani ametulia, anajua leo ndo D-Day.
最近
Jamani, kama wote mnavyofahamu ya kwamba kuna matatizo yalitokea pia ikasababisha pia kampuni yetu kutokwenda vizuri.
发展
Hii ni baada ya kifo cha kiongozi wetu, na leo tumeona tuwaite wote hapa mashareholders wa kampuni.
开这个
Lakini kabla mkutano hujaanza, nafikiri Miss Tang alikuwa na neno la kuzungumza. Karibu. Basi binti ana neno la kuzungumza.
哎对，
Jamani, nashukuru sana ninyi nyote kwa sapoti kubwa ya kuiendesha kampuni yetu kufikia hapa tulipofika leo, na tunatamani kuendelea kuwa mbali zaidi.
因为
Kwa yote hii ilisababishwa na watu kuwa vizuri, na mimi nitabaki katika position yangu ya CEO, lakini nilikuwa na utaratibu wa kukabidhi mali zangu, yani share zangu zote kwa baba mdogo. Yani atabaki tu kwamba jina la mzee kwa ile heshima, lakini ana kitu sana. Watu wakashangaa inakuwaje? Basi mikataba ikafanyika pale, binti akasaini kila kitu, piga saini ya kwanza. Sasa nachukua napiga kidole pale, akasaini upande wa binti, bado binti hajasaini. Ni zamu ya binti sasa kusaini. Kala mtu rungu, nyakasa rungu, machaliara wametia timu. Ye! Haya sasa. We! Watu wakaanza kukimbia huku na kule, mzee, mbona diko lilichafuka? Kibo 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 kibo. Haya, hapa hamna swali, maswali baadaye. Kwa sasa ni panga rungu. Hey, kwenzi jabali, kwenzi daga, ni noma. Sasa binti alikuwa hajasaini bado, anko anamlazimisha saini kwa nguvu, maana shaona mambo yameharibika, ugali umezidi unga, bala. Anamlazimisha binti asaini. We kitu. Haya, Ni beto tu zinatembea. Maana wapiga beto. Beto. Chibo. Haya, kitu. Beto. Beto. Hey. Daga. Asi huyu alionewa pigo za mgongo. Ah! Hapo sasa wanawake wanagombania huku. Kitu. Dokta naye amechanganyikiwa. Eh bwana. Wakamkamata, wanamlazimisha binti asaini kwa nguvu. Linda kapiga kichwa kakata moto. Hey! Hey! Hello! Kitu. Hey, yo. Chobu. Achia, achia. Achia, achia. Kamata. Hapo kwa kutana wagumu wawili waliopiga dona freshi kabisa iliyochanganywa na sementi kwa mbali, wakashiba. Cheki mambo haya hapo, wazee wa daga mlazimisha hey! Ah, tende wakali wa daga Chiba wakamwonja. Je! Haya, orare. Haya, bado kosa. Kwa kweli huyu jamaa alipo mshahara mnene ni mpambe tu huyo mzee. Binti wale anasumbuana na anko. Anko akashika kisu. Kata! Takumkita binti we. Kita. I say. King Kishang. Habari yake ikaishia pale pale. Mcheki bibi bado yuko po. Binti alikuwa anajua jamaa ishakufaga siku nyingi sana. Mare! Sogea! I say. Alimkita za kwenye mbavu. Kampiga hiyo. Hali ni tete, hali ni mbaya. Ujamaa mwili imechezeaga beto. Yaani dakika kama 15 namna hii uwanja wote ulikuwa ni shagara bagara, meza zimevunjika, mashauri wote wamekacha mbaya. Hali ni tete. Tazama mambo haya. Bibi anaita brother Lang. Brother Lang. Lang. Damu nyingi zinamtoka, hali yake ni mbaya mno. I say. Lakini binti kabaki salama na mali za babake ziko salama. Jamaa aliwishwa hospitali. Kuna kitu kimoja ambacho binti anakumbuka, ukorofi wa Lang haukuanza hivi juzi. Toka alipokuwa mtoto alikuwa na usemi wake ambaye ni sheria. Siku moja nakumbuka alikuwa anapigana na mwenzake akamuuliza, sasa brother Lang, unapigana tena? Nilishakuonya kupigana. Niambia sikiliza, jicho kwa jicho,
规
meno kwa meno, hiyo ndio sheria yangu. Hii ndio sheria yake siku zote.
打架吗？
Alibaki na sheria yake hiyo hiyo, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Bwana, mimi nataka nikwambie, walikuwa wanaita mji wa dhambi, mji wa machafuko, kutoka Full Respect Family. Sasa nikakwambia hivi, ziko 10 za moto na kile atakapoisha moja nitakuonyesha nyingine.
Sasa ngoja nikuonyeshe advertisement ya kitu kinachofuata alafu tuendelee. Yenyewe ndo hii hapa, wanaita Desperate. Ni bonge la picha mzee, inakuja hiyo. Ni zile 10 za moto, na ya kwanza nimeshakuonyesha ndo hiyo hapo, walikuwa wanaita mji wa dhambi, mji wa machafuko. Lakini sasa kuna hii hapa wanaita Desperate inakuja. Eh bwana, ni bonge la movie. Ha, ni fujo, hamna kupumzika, mkono kwa mkono, jino kwa jino. Hiyo inapatikana Full Respect Family. Hizi kali zangu hizi ni buku tu kwa wale ambao wanahitaji private. Buku tu katika 0769010172 unapata vigongo vyote vikali vya Mafia DJ vikali, na kuna zingine kali tu labda hujawahi kuziona, tucheke afu tukuonyeshe list, utaipenda. Haya, kibo, okay, hiyo. Haya, asante. Alright. Hii bwana, mimi sitaki nikumalizia uhondo, usisahau hii ndio inafuata. Wanaita Desperate. Hii bwana, ni habari ya Full Respect Family, kwa hiyo usikose. Karibu sana 0769010172. Ukiona kama vipi, tuma niunge tukunge kwenye group letu, usio unapitwa na kitu chochote, yaani usikose chochote. Kujiunga ni shilingi 5,000, gharama zako ni shilingi 1,500 kila wiki. Ukishajiunga unakuwa unapata taarifa zote yani. Taarifa zote tu unakuwa unazipata za movie, lakini pia ukilipa 1,500 unapata fungu zima la wiki nzima. Asante sana, karibu sana.
对你说，亲爱的女儿。